Ambapo tunapatanisha Bwana Solomon na mke wake ambaye anasema alikosana na yeye 2019 baada ya kumpata na mpango wa kando, offshore account Pandora. Haya, wacha tumpigie tusikie yosemaje ili tuone kama wataweza kupatana. Eh? Hiyo ni offshore account bwana. Kwa hivyo Bwana Solomon, tushika simu yetu tusikie mambo yako na tuone kama tutaweza kusaidia.
Hello.
Solomon, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Tayari tumepata ujumbe wako.
Ya.
Hebu tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea patanisho.
Mimi bibi yangu
Nataka tu kwa ufupi ndugu yangu, usianze na ilikuwa minamo. Kwa ufupi tu ndugu yangu tafadhali, eh?
alinipata na mpango kando.
Alikupata na mpango wa kando.
Ya.
Mkiwa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Ya, nilikuwa nimeleta kwa nyumba.
Ulikuwa umeleta mpango wa kando kwa nyumba.
Ya.
Akakufumania.
Ya, tukaanza vita hapo. Lakini vile alinishinda nikaanguka chini.
Alikushinda kwa nguvu.
Nilimshinda kwa nguvu. Akanitupa chini na akachukua mtoto na akatoroka.
Akaenda kwao.
Akaenda kwao.
Na huu mpango wa kando angeweza kukusaidia wakati ulikuwa unaangushwa chini ama ilikuwaje?
Sasa yeye naye alirukia kwa dirisha akaenda.
Alitorokea kwa dirisha.
Ya.
Akakuacha umenyane na bibi yako.
Akaniwacha sasa kama tunang'ang'ana.
Pole sana, pole sana. Kwa hivyo baada ya kuenda, kwa sababu umesema ilifanyika 2019, eh?
Ya.
Na sasa hivi tuko 2021, tuko karibu kumaliza 2022. Hiyo ni miaka mingapi? 3 years.
Ya.
Umekuwa ukiongea na yeye tangu aende?
Tulikuwa tunaongea.
Anasema nini?
Anasema tu wacha nipoe kwanza nitakujibu.
Miaka 3 hajapoa.
Aliendako Nairobi kasi ndio akarudi sasa nyumbani. Ya.
Okay, na wewe mambo ya mipango ya kando umeachana nayo?
Kwa sasa vile ilishikwa nikawachana naye kabisa.
Uliachana nayo, eh?
Ya.
Okay, na ndio maana umeleta hapa ili tuongee na mke wako arudi sasa, eh?
Ndio.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie, tusikie yosemaje na tuone kama ataweza kurudi, eh?
Asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu tutafute mke wako. Haya, wacha tumtafute Millicent.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tumtafute Millicent ili tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana na Bwana Solomon, eh?
Hello.
Hello Millicent, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na Ghost asubuhi. Hapa Radio Jambo. Sasa Millicent, eh? Uko mahali unaweza ongea?
Niko mahali naweza ongea.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS anaitwa Solomon.
Nimemwelewa.
Umesikia patani, umesikia unasikiza Radio Jambo, eh?
Nimesikizana.
Sasa anatuambia mlikosana 2019 na ulimpata na mpango wa kando, eh? Sasa anasema anataka kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Amesema anataka kuniomba msamaha.
Hata yuko hapa kwa line Solomon.
Ah.
Ongea na Millicent.
Habari Mili,
Nzuri sana.
kwa mzima.
Niko mzima.
Nilikuwa napenda
Ah?
nilikukosea
Eh.
na nikaweka kwa Radio Jambo
Mm.
ili watupeleke mawaidha alafu turudi pamoja. Nilikuwa nakuomba msamaha.
Ndugu yangu, hakuna mawaidha. Omba msamaha tafadhali kwa makosa ambayo ulifanya. Omba msamaha. Sasa wewe unasema watu umeleta ndio tukupatie mawaidha. Omba msamaha tafadhali.
Nilikuwa naomba msamaha kwa hiyo mpango kando yenye ulinipata nayo,
Mm.
unisamehe. Halo?
Hello.
Umenisikiliza?
Nimesikia.
Nilikuwa naomba msamaha alafu turudi tuishi pamoja.
Eh.
Tuendelee na maisha.
Mm.
Ya.
Nasema mimi nimesema nimekusamea.
Asante.
Nimekusamea kwa yale ulinifanyia.
Ya.
Mm.
Okay.
Eh.
Sasa tufanyaje?
Nimekusamea lakini nimekusamea hivyo, huyu bibi yako mwenye ulikuwa umeoa, huyo bibi alinifanyia makosa kwa vile nilikuja huko hivyo, ikakuja manguo, familia ikanifamia. Sasa hapo mahali niliona mbaya, vile niliona mbaya, sasa nimeona nimekusamea, nimekusamea tena mara tatu.
Okay, wacha nikuulize Millicent, eh?
Yeah.
Unasema ulirudi huko kuchukua nguo, eh?
Nirudi huko kuchukua nguo,
Ukapata ameoa bibi mwingine ama unasema nini? Sijaelewa hapo.
nilipata kama ameoa bibi mwingine.
Hii ilikuwa ni baada ya siku ngapi baada ya nyinyi kukosana?
Nimemaliza, nilitoka huko 2019.
Kwa hivyo ulirudia nguo zako lini?
Ilikuwa tu hiyo 2019 yenye nilirudia manguo.
Baada ya miezi mingapi hivi?
Nimemaliza kama mwaka moja na kitu.
Oh, baada ya mwaka moja na kitu, eh? Ukapata kuna mwanamke mwingine kwa nyumba.
Nilipata mwanamke mwingine kwa nyumba.
Alafu wewe ukaomba nguo zako ukapewa ama ilikuwaje?
Ile ndio banguo wakunipea, walininyima manguo.
Walifanya nini?
Walininyima manguo wakunipea.
Oh, walikunyima nguo zako. Kwa hivyo nguo zako bado ziko kwa hiyo nyumba.
Mm.
Okay, Bwana Solomon.
Ya.
Yaani wewe ulipatikana na mpango wa kando. Mke wako akaenda. Mke wako akarudia nguo, kumbe akapata ushawa mke mwingine.
Sikuwa nimeona, alikuwa tu yule yule.
Oh, huyo mpango wa kando.
Sasa vile alikuja mtu akapigia Mili simu akamwambia amerudi tena, vile ndio sasa Mili alikuja sasa.
Hey. Ndugu yangu, hii kesi yako ni complicated. Kwa hivyo sasa huyo mke wako sasa yuko wapi? Huyo ama huyo mpango wako wa kando?
Alienda.
Alienda, ndio ukaona sasa Mili ndio mzuri.
Nikaona sasa wacha tafadhali nirudi penye Mili yako.
Mili amesema amekusamehe, lakini sijui kama yuko tayari kurudi. Mili, uko tayari kurudi?
Asi sahi, ni baadaye kidogo.
Sisi baadaye kidogo. Kwa hivyo akupatie time u relax relax, eh?
Ni relax kwanza.
Muda gani hivi Mili? Ha? Akupatie muda gani? Muda gani? Umpatie muda gani?
Baada ya mwaka moja.
Baada ya mwaka mmoja. Hiyo ni 2022.
2022.
Baada ya uchaguzi hivi. Hey. Inaonekana Solomon, wewe utakuwa na bibi na rais mpya. Haya. Kwa hivyo Solomon, unasikia?
Yes.
Umesikia?
Anasema umpatie mwaka mmoja. Umekubali?
Mwaka mmoja ni mbali.
Unataka kunegotiate? Ha?
Nataka kama amepoa amenisamee
Apunguze.
apunguze.
Haya. Mili, unaweza mpunguzieko kidogo.
Yes. Sidhani kama itawezekana.
Kwa nini unaamua tu mwaka mmoja? Kwani kuna shughuli fulani ambayo unafanya ambayo inahitaji mwaka mmoja?
Sasa umejua nafanya kazi kule Nairobi.
Oh, unafanya kazi Nairobi, eh?
Sasa ndi nafanya nikimwambia nipe baada ya mwaka mmoja.
Kwa hivyo lazima hii kazi umalize kwanza ndio utafikiria mambo ya kurudi kwa ndoa.
Lazima nimalizie ndo sasa nifikirie kurudi kwa ndoa.
Okay, lakini mnaweza kuwa mkiongea ongea kwa simu.
Kuongea si makosa, atakuwa tunaongea.
No, mtakuwa mnaongea, eh? Haya, Solomon
Yes.
amekataa discount. Kwa hivyo itabidi ungoje mwaka mmoja. Hiyo ni sawa?
Itabidi endelee kuvumilia, lakini nataka tu akipenda apunguze, hasa sisi wenyewe tutajua vile tutafanya.
Si mnaongea kwa simu. Angalau amekubali kwamba mnaongea kwa simu. Kwa hivyo mtakuwa mnaongea kwa simu ili muweze kumalizia mengine ambayo yamebaki.
Ya,
Hiyo ni sawa?
ni sawa.
Na pia kama inawezekana ujaribu tu kuendelea kumbembeleza pole pole.
Yo.
Unajua sisi lengo letu ni kuwaleta pamoja muongee, lakini tunaheshimu msimamo wa kila mmoja.
Ya.
Kama amesema mwaka mmoja, lazima tuheshimu hiyo.
Yo.
Haya, maneno ya mwisho Solomon ambayo ungependa kuambia Bi Millicent, twende kazi, mwambie.
Innocent.
Yes.
Habari mam.
Poa sana.
Nilikuwa nimekupenda.
Yes.
Nataka tena tuendelee kupendana hivyo.
Hakuna shida.
Lakini nataka urudi tuendelee na maisha. Alafu unishike tu vile ulikuwa unanishika namna hivyo. Na tena unioshe.
Sawa. Sawa.
Uendelee kuniosha.
Sawa. Sawa.
Kwa maana saa hata ukiniona nimechafuka kabisa. Lakini wewe ulikuwa unaniosha.
Sawa, nimesikia basi.
Asante.
Haya, Millicent, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Solomon.
Mimi nilikuwa nataka kumwambia hivi. Nilikuwa nakaa na yeye. Alikuwa amenilea kama bibi yake.
Mwambie tu eti.
Alikuwa amenilea kama bibi yake, lakini sasa vile vile maneno ilitokezea, ya vile nilianza kuona mateso, lakini kwa saizi namwambia aendelee tu kukaa vile ako, pia mimi niendelee kukaa vile niko, alafu Mungu atapenda siku tutaonana na yeye. Mungu akipenda.
Oh, Mungu akipenda mtaweza kurudiana, eh?
Yes.
Haya, asante sana, asante sana Millicent, asante sana Solomon kwa kuongea na Radio Jambo kitengo cha patanisho, eh?
Yes.
Haya, tunaombea na tunawatakia kila laheri.
Asante.
Asante sana na uwe na siku njema. Sasa mwanamume anataka aoshwe. Huyu mpango wa kando hakukuja na sabuni, eh?
Na jamaa tangu awache 2019 hajaioga.
Kwani hajai yoga? Huu Solomon pia ni bure bwana. Hii Solomon. Ukiamua kufungua offshore account, wanaume, ukiamua kufungua offshore account, ujue kuna wanahabari wanaitwa Pandora, wanaweza kuleak information na ikuletee shida.
Yes. Yes.
Sasa ona, Solomon itabidi sasa aanze kujiexplain. Tutangojea tuone mambo itakuwa vipi, lakini I hope hataweza kukubali makosa na mke wake pia akubali kurudi pale. Fungua offshore account at your own risk.
Eh?
It can leak anytime. Haya,